Katika kipindi hiki cha uchaguzi, chaguzi mbalimbali katika nchi yetu, tuwaombee wale wote ambao wanagombea, wale ambao watakaochaguliwa, ili wamtazame huyu Kristo mfalme wa ulimwengu, ambaye siku ya mwisho baada ya uongozi wao na vipindi vyao vya kutawala kuisha, watakwenda wataulizwa kwamba wewe ulifanya nini? Kama rais ulifanya nini? Kama mbunge ulifanya nini? Kama diwani ulifanya nini? Je, mwenyekiti wa mtaa ulifanya nini? Wewe kiongozi wa familia ulifanya nini? Kiongozi wa jumuiya ulifanya nini? Kiongozi wa parokia ulifanya nini? Kumbe mwisho wa siku kila mmoja wetu atatakiwa kutoa hesabu zake mbele ya Bwana wetu Yesu huyu Kristo mfalme. Aliongoza vema, alitufundisha sisi kama viongozi kuwa watii, kuwa wanyenyekevu, kuheshimiana na kujali maslahi ya wote. Kumbe tusipofanya vizuri, kwa hakika siku ile ya mwisho lazima tutakutana naye na lazima atatuuliza nini umefanya. Mnapopiga kampeni, mnapofanya nini, mtazameni yeye. Epukeni rushwa, hongo na maneno ya uongo. Ufalme wake ulikuwa ufalme wa ukweli, hakudanganya wala kuwalaghai watu, hakufanya chochote ambacho hakikumpendeza Mwenyezi Mungu, yeye aliyemfanya kuwa kuhani na mfalme. Kumbe tuiombee nchi yetu, ombee hali mbalimbali tulizo nazo, ombee chaguzi zetu ziwe za haki, ziwe za amani. Watu wamtangulize Mwenyezi Mungu, wasitangulize maslahi ya familia zao au yale ambayo wanayataka wao wenyewe. Na wale ambao hawafai kwa kweli msiwachague, wasiofaa muwaache. Hata kama ni Mkristo Mkatoliki hafai, mwambie toka, wala uweze, msimpigie kura na wala msishawishiwe kwa midundo mbalimbali ambayo inazunguka huko na miziki na nini. Bakini na akili zenu, tazameni Kristo aliye mtawala. Huyu ndiye dira yetu katika kutawala. Viongozi wengi ambao wamefuata na kuiga mfano wake wametawala vizuri, lakini wale wanaotawala wakiongozwa na mambo yao wenyewe na ubinafsi wao wametawala vibaya. Kumbe tunawakabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Mwisho wa siku yeye huyu Kristo aliye mfalme wetu atawauliza. Alitundikwa msalabani na yuko pale bado anawaita wamuige yeye, wamtafakari yeye na awaongoze kuwaongoza wengine vizuri. Tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo mfalme aendelee kuambatana nasi katika kazi zetu, shughuli zetu na maisha yetu yote. Leo hii kila mmoja wetu ajikabidhi kwake ili tuendelee kuwa vyombo vyake na kumtangaza yeye kwa wafalme wengine na kumtangaza kwa watu wengine ambao bado hawajamkubali au ambao hawajamfuata, ili wamfuate na siku moja sote tuweze kuingia katika ufalme wake, ufalme huo usio na mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Musoma, imani na matendo.